Viongozi wa jumuiya ya Uamsho na mihadhara ya Kiislamu Zanzibar leo wameshindwa kufikishwa mahakamani kusikiliza maendeleo ya kesi yao baada ya upande wa mashtaka kueleza kesi hiyo ilikuwa imepangwa kutajwa kabla ya kuanza kusikilizwa Septemba 7 mwaka huu kufuatia kukamilika kwa ushahidi wa kesi hiyo juu ya jinai namba 2 iliyofunguliwa mwaka 2012. Mwanahabari wetu kutoka Zanzibar, Muniri Zakaria, anatuandalia taarifa hiyo.
Kushindwa kufikishwa mahakamani ni pamoja na Sheikh Farid Hadi Ahmed, Sheikh Mselem Ali Mselem, Sheikh Musa Juma Isa na Sheikh Abdallah Said Ali ambao wapo rumande huko Tanzania bara wakikabiliwa na tuhuma za kuhusika na vitendo vya ugaidi, lakini washtakiwa wanne ambao wapo nje kwa dhamana wamehudhuria leo mahakamani. Washtakiwa hao ni Sheikh Suleiman Juma Suleiman, Sheikh Fikirini Majaliwa Fikirini, Sheikh Hamis Ali Suleiman, Sheikh Kharib Ahmada Omar pamoja na mdhamini wa Sheikh Azan Khalid Hamdan ambaye ameshindwa kutokea mahakamani kutokana na matatizo ya kiafya. Mwendesha mashtaka Aziza Suedi ameiomba radhi Mahakama Kuu ya Zanzibar kwa kushindwa kuwafikisha mahakamani washtakiwa hao kwa vile kesi hiyo ilikuwa imepangwa kutajwa kwa ajili ya kuanza kusikilizwa na kuiomba mahakama kupanga tarehe nyingine ya kuanza kusikilizwa na kuahidi kuwafikisha washtakiwa hao mahakamani. Mwendesha mashtaka huyo pia ameiomba Mahakama Kuu ya Zanzibar kuangalia uwezekano wa kesi hiyo kuendelea kusikilizwa bila ya washtakiwa wawili kuwepo mahakamani, akiwemo Sheikh Azan Khalid Hamdan anayekabiliwa na matatizo ya kiafya na mshtakiwa mmoja ambaye ametoroka tangu kufunguliwa kwa kesi hiyo. Kwa upande wao, mawakili wa upande wa utetezi Abdallah Juma na Suleiman Salim wamemwomba Jaji Fatma Hamid Mahmud kuwasomea upya mashtaka wanayotuhumiwa wateja wao pamoja na mahakama kuharakisha mchakato wa usikilizaji ili haki iweze kupatikana, hasa kwa kuzingatia kuwa kesi hiyo imefunguliwa kwa muda mrefu. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka matatu ikiwemo kuhatarisha usalama wa taifa, kula njama ya kufanya uchochezi na kusababisha uharibifu wa mali zaidi ya shilingi milioni 500 kinyume na sheria za makosa ya jinai. Muniru Zakaria, Channel 10, Zanzibar.